Carrymastory ameweza kutia neno kuhusiana na Niffer. Carrymastory ameweza kutia neno kuhusiana na Niffer baada ya kuwa Niffer bwana akamjibu shabiki hapa, aliandika kwamba dada Niffer, Watanzania tulikupambania kupiga kelele, kukutetea, tafadhali usitudistract, usisahau tunachopigania kukipata. Okay? Usisahau tunachopigania kukipata. Sasa Niffer akaja akamjibu akamwambia, hebu niache kwamba nimewaambia nini? I'm simply living my life. Mlitaka yani nisiposti, nisiendelee na maisha yangu, au mlitaka nini? Nimedistract na nini yani? Nimewaambia kipi yani? He? Nimepitia mengi mno jamani, niacheni niishi maisha yangu. Taratibu niko najiponya mwenyewe na trauma nilizozipata kwa kuendelea na maisha yangu. So achaneni na hivi vitu kabisa. Naombeni mniache niendelee na maisha yangu. Naishi maisha yangu bila kelele na mtu. Anasema naombeni mniache please. Sasa Carrymastory bwana akaja akatia hapa neno, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, replies hapa kwa Carrymastory. Baada ya Carrymastory kusema kwamba wananchi waliingia chaka hapa, mbona hata dada wa watu hakuwa nao? Alipita zake na upepo akatrend kikamramba kwa bahati mbaya. Kwani wamesahau kwamba kwani wamemsahau hawamjui Niffer? Wananchi waliingia chaka hapa, mbona hata dada wa watu hakuwa nao? Alipita zake na upepo kikamramba kwa bahati mbaya, kwani wamesahau hawamjui dada Niffer? Sasa replies hapa kwa Carrymastory zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Carrymastory bwana kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana Niffer huyu watu walijichanganya tu, lakini sio kwamba eti yuko na watu. Huyu anasema hii ndo comment sasa. Huyu anasema Carrymastory watakubishia. Huyu anasema Carrymastory ni kweli kabisa, watu walikuwa wanajua ni mwenzao, kumbe mwenzao alipita na upepo wa trendi. Huyu anasema Carrymastory na huo ndio ukweli wenyewe, wakajipanga akitoka wajazane dukani kwake na saluni, malengo yao sijui alifikia wapi. Huyu anasema Carrymastory umemaliza yote. Huyu anasema hapo hapo alipata ajali kazini mwenzenu. Huyu anasema wakasema watanunua bidhaa zake zote siku mbili tu, hawaendi duka lingine, sijui ilikuwaje. Huyu anasema point kabisa, yule dem anapendaga sana kutrend na maafa. Maafa ya Kariakoo alikuwepo. Nikawaambia watu kuwa huyu mnapoteza muda bure huyu. Huyu anasema kwamba umemaliza Carrymastory. Huyu anasema Carrymastory akasema kubomoa mlango 70,000. Huyu anasema Carrymastory mwacheni ajifanye mjuaji. Kule ukishaenda mara moja ushajitia nuksi. Usishangae ukaambiwa msamaha umetolewa kimakosa. Faili lilikuwa sio lake. Kwani Niffer kwao hana wakubwa, wakamkalisha chini wakampa elimu ya walimwengu. Huyu anasema Carrymastory hamna lolote, Watanzania wengi walihisi Niffer akitoka angeongea hovyo kuhusu serikali. Ndio kwanza mwenzao akasema atakuwa balozi wa amani kwa vijana. Anasema hilo ndilo lililowakela, sio jingine. Huyu akaja akasema kwamba sitaki kuona posti zake mie. Huyu anasema Carrymastory inauma sana na jina la Tanzania ni sweetheart tukampachika. Huyu anasema ila Carrymastory akacheka kweli kweli, huna msimamo kabisa. Huyu anasema kwamba kikamramba na Watanzania pia kimewaramba. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba sijawahi kujua kuwa Niffer kumbe ni mpumbavu namna hii. Nilipiga kelele zote zile tulizopiga, alafu leo anakuja kutujibu hivyo. Huyu anasema alafu ajue kuwa Niffer katoka kwa msamaha, hajatoka kwa kelele za watu. Kama kelele zao zina nguvu basi wapige wamtoe Lissu. Huyu anasema shangaa na wewe, wanajikuta mahakimu au wao ndio wenye nguvu kiasi, wakipiga kelele mamlaka zinawatii. Huyu anasema kwa hiyo wanataka asiposti hata biashara zake. Huyu anasema ila wabongo bwana, kwamba Niffer hana washauri au hamsikii hata mama yake. Tuacheni kujaji, kila mtu ana staili yake. Kuondoa kilichomo moyoni mwake.
Kwamba Niffer hana huruma na ndugu zake wala mama yake. Mwacheni jamani aishi na afanye anachofili kufanya. Maisha lazima yaendelee. Biashara zake pia zinamtaka yeye. Binafsi sijaona kibaya. Huenda akikaa kimya anaweza mpaka kichwa kikauma. It's better akafanya kitu kinachompa amani. Achaneni kabisa na kitu kinaitwa trauma. Jamani, kutoka kichwani ni shida. Yanasema wamekaa kama hawana akili, yani wanataka kumpelekesha dada wa watu walomjua ukubwani, aache kuishi na kufurahia na ndugu zake, maana naona hana baya alolifanya hapo, yeye anafanya nini? Yani binadamu ana shida sana ise. Huyu anasema kwamba kile afanye, kwamba kila mtu afanye anachokipenda yeye na anachoona yeye ni sahihi na sio kupangiana. Niffer kipenzi, ishi maisha yako mwaya, wasikupangie. Mungu pekee anatosha kwenye maisha yako, na hakika atafanya njia kwa kila gumu unalopitia. Ila kuna watu wanatafuta kiki tu, si wamuache Niffer jamani na maisha yake. Ukisikia una kimbelembele kama mke wa balozi, mke wa balozi mwenyewe ndo Niffer. Huyu anasema kwamba mimi naona kutokana na aliyopitia mama yake mgonjwa, ameteseka mno, mama wa watu amedhalilika mitandaoni kumwombea mwanae, hakuna kilichopita mdomoni, hakuna kilichopita mdomoni. Nyie kwenye mashahidi, mama wa watu alikuwa anazimia, kwamba nyie wenyewe mashahidi, mama wa watu alikuwa anazimia hovyo mahakamani, alikesha analia na kiatu chake anakijua mwenyewe. Niffer na mapito aliyopitia, mungemuacha kwanza akili tulie huyo binti wapendwa.